Polisi na wanajeshi wa Sudan walitumwa kwa wingi siku ya Jumapili katika mji mkuu wa Khartoum kabla ya maandamano makubwa yaliyopangwa na makundi yanayounga mkono demokrasia dhidi ya kiongozi wa mapinduzi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Vikosi vya usalama viliweka vizuizi barabarani kwenye madaraja ya mto Nile unaounganisha Khartoum na vitongoji vyake. Bila kukata tamaa, waandamanaji waliapa kujitokeza barabarani kwa wingi kufuatia kipindi cha utulivu wakati wa sikukuu ya Idul Adha. Waandamanaji wanapinga unyakuzi wa madaraka wa Burhan uliofanyika mwezi Oktoba mwaka jana. Mapinduzi ya hivi punde ya Sudan yalivuruga makubaliano ya mpito kwa utawala wa kiraia na kusababisha maandamano ya karibu kila wiki na ukandamizaji wa vikosi vya usalama ambao umesababisha vifo vya watu 114. Waandamanaji wanashutumu uongozi wa kijeshi uliopo madarakani kwa sasa ambao unazidisha mivutano ya kikabila kwa manufaa ya kibinafsi. Wanamgambo wa Blue Nile walipambana na rais wa zamani Omar al-Bashir wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan kati ya mwaka 1983 na mwaka 2005 na walizuka upya tena mwaka 2011. Bashir aliondolewa madarakani mwaka 2019. Mwaka uliofuata utawala wa mpito ulifikia makubaliano ya amani na makundi muhimu ya waasi. Ghasia za sasa huko Blue Nile ni kati ya makundi mawili ya wenyeji, Berti na Hausa. Maureen Medza, Mwanzo TV.